Police in Mombasa have dismissed his malice allegations that linked eight preachers from a Jehovah's Witnesses church to black magic. The police were forced to use tear gas on Friday to rescue the eight men who'd been roughed up by a mob at Mtopanga area on allegations of causing the private parts of some of them to disappear.
This evangelist had just left a Jehovah's Witnesses church in the area and had no idea that their day would dramatically take a painful turn. They found themselves locked inside this room to shield them from locals baying for their blood. Chaos erupted when they approached and greeted two men who later claimed that they lost their private parts. The claims spread quickly, prompting residents to attack the preachers and even injured one of them.
Lakini sisi tukaambia sisi hatutaki kuhubiriwa, sisi ni Waislamu. Sasa baadaye tena tukasikia kumetokea fujo kwa wale watu sijui wamewashika, alafu sehemu zao nyeti zimetoweka.
Wang'ang'ana na mimi, wanataka kuzungumza na mimi. Kamwambia hapana, nataka kutoka. Hivyo ndio tumeonana, lakini vile waliondoka nikaona hali si kawaida kwangu.
Nikija wananchi tayari walikuwa wana ghadhabu, lakini kwa sasa nimeingia nikaona wale vijana wako sawa.
According to Nyali Sub-County Police Commander Davidson Muga, police responded immediately after receiving the report. Officers used tear gas to disperse the crowd before rescuing the victims. Investigations later established that the allegations were false.
Wananchi walipoona polisi wamefika, wakaanza kututupia mawe. Hawakutaka, wakajua ya kwamba tunaenda kuokoa wenye walikuwa wamezingira kwa nyumba wakitaka kuwachoma.
Muga says many of the people who confronted the police during the rescue appeared to be criminals and that some even went to the Jehovah's Witnesses Church at Kwabulo and stole a generator. The two men who initially made the allegations have since been arrested.
Tukawashika na tukafanya physical check na wakapatikana ni uongo, sababu zile sehemu zao za siri bado walikuwa wako nazo.
Hatuwezi kujihusisha na mambo kama hayo. Sisi tunajihusisha na mambo ya kimungu.
Similar claims have previously resulted in arrests in neighboring Tanzania, where several people were detained for spreading false claims about disappearing private parts. Eugen Ambeka, NTV.